Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Dr. Mollel atafuata.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza waziri, lakini zaidi niwapongeze wananchi wa Nzega kwa kutuletea jembe, na nikupe waziri salamu zako kwa wale ambao tulijipanga Muhimbili kukuchagua ukawa rais wetu, wamekuambia kwamba hawakukosea, walijua we ni kichwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa sababu naenda kutumia Kigwanomics, ninaomba unisikilize vizuri sana. Wilaya ya Siha ni wilaya pekee Tanzania ambayo iko katikati ya milima miwili mikubwa. Na wilaya ya Siha tulishajipanga kwenye cable cars zile za kupanda kwenye milima. Na tulitenga eka 800 kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali pamoja na hizo cable cars na mambo ya utalii. Tayari tumeshawakabidhi TanTrade eka 200, zimebaki 600. Uje kwetu Siha uchukue eka 600 hati ili tuweze kujipanga, na ni mkakati mzuri kwa sababu tukifikiria kutengeneza cable cars tukaanza kuitafakari wilaya ya Hai, wilaya ya Siha, tukaangalia vizuri tunaweza kupanga hizo cable cars. Ninaamini ni kitu ambacho kitabusti sana kuongeza pato la Wizara ya Maliasili. Lakini pamoja na kwamba wilaya ya Siha iko katikati ya milima mizuri miwili, lakini imezungukwa, utakuta huku kuna mlima Meru ambao kuna hifadhi, lakini kwa kaskazini kwake kuna korido ambayo wanyama wanapita kutokea huku upande wa Meru na kwingine Tarangire kuelekea upande wa Kenya, maana yake ni utalii. Lakini kuna kuwepo na ile wakati wa kupanda mlima Meru, ukipanda mlima Kilimanjaro sio tu unapanda moja kwa moja kwenda mlima Meru ukipitia Siha, unapanda mlima Meru, lakini mlima Kilimanjaro, wakati unapanda mlima Kilimanjaro unakutana na hifadhi na unakutana na wanyama. Wanyama ni wengi sana. Maana yake tukiwekeza kwenye hizi cables, wakati wanapanda mlima Kilimanjaro, lakini chini yake watakuwa na enjoy sana kuona wanyama wakiwa chini wanapoendelea. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulishachora mpaka michoro ya hoteli na hizo cables, ninakuomba utembelee wilaya ya Siha ili uweze kuona. Lakini wilaya ya Siha vile vile ukiangalia tuna mlima unaitwa Doinyo Moruak ambao ni sehemu ya kuhiji wa Masai Tanzania nzima. Pale kuna heka zaidi ya 3,500 ambao sasa hivi wameshikilia polisi CCP kwa kushirikiana na polisi, kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, lakini na idara ya mambo ya kale, tunaweza pale tukatunza ule utamaduni wa Kimasai, tukafanya cultural tourism kwenye ule mlima, na kila baada ya miaka 7 wa Masai East Africa wanakutana pale, tutaweka kwa ajili ya kutunza zile, tukatoa kama eka 500, eka 500 zile zikasaidia kupunguza makazi na shida za wananchi, lakini zile eka zinazobaki tukawekeza, ikasaidia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa pato, lakini ikasaidia maliasili pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ninasema hiyo tukifanya vizuri. Lakini pale Kilimanjaro tuna uwanja wa Memorial, lakini tuna CCP na eneo kubwa sana. Tunaweza tukajenga uwanja wa kimataifa wa mpira pale. Manchester United wakaja kucheza pale, lakini wakafanya utalii wa kupanda mlima. Kwa hiyo ndio maana leo nikakwambia natumia Kigwanomics ili unisikilize, unganishe hizo vitu ili tuende pamoja tukatengeneze fursa. Manake watu wengi wamekuwa wakizungumza yaliyokuwepo na yaboreshweje. Twendeni tukaanze hizi mapya ambaye yanaweza yakatusaidia kuongeza fursa kwenye utalii wetu. Lakini dada yangu Sware ameongea vizuri kuhusu viwanda vya mazao ya miti. Mimi nafikiri ameongelea vizuri viwanda vya mazao ya miti. Tuna nchi nyingi sana ambazo zimeingia vitani, sasa hivi zinajengwa upya. Lakini tukiwekeza vizuri kwenye mazao ya miti, tunakutafuta masoko nje na kuboresha hivi viwanda vya miti, tutatengeneza sana fursa mpya kwa watu wetu na kutafuta masoko nje. Na kwa sababu leo tunazungumzia, utakuta wanaajiri watu wengi sana, sawdust nyingi, kuna watu wanakuja kuchukua bure tu kwenye maeneo yetu ambayo kuna hivi viwanda vidogo vidogo vya mazao ya miti. Lakini tunaweza tukawekeza pale na tukaleta teknolojia na tukauza mambo mengi sana. Nagongea tu vizuri alichokisema Dr. Sware. Lakini nimalizie niseme tena, rafiki yangu Ruge amezungumzia kitu pale, Na akataka kulinganisha sayansi kubwa inayoendelea Stiegler's Gorge na Songo of Lawino. Pale Stiegler's inaendelea sayansi kubwa sana ya ikolojia pamoja na nishati. Huwezi kulinganisha kabisa na Songo of Lawino. Lakini kinachogomba kwenye taifa letu hapa sio swala la kupata tu nishati. Kinachogomba kwenye taifa letu ni kupata nishati ambayo ni bei rahisi. Huwezi ukalinganisha thermal energy, maana yake umeme wa joto ardhi, gharama yake na umeme ambao tutazalisha pale ambako pamekuweko. Hapa kwetu viwanda vinashindwa kuja kwa sababu gharama ya umeme ni kubwa. Hilo ndio swali kuu ambalo watu wote tunatakiwa kujibu. Ndio maana mtaelewa kwa nini tukakimbia kule. Tumekimbia kule kwa sababu kambi ilikuwa imeshauzwa na imenunuliwa na watu kutoka nje. Lakini mimi niseme ni hivi, George Hartmann ni nani anyway? Tanzania tunasema tunaenda kuwekeza kwenye umeme rahisi utakao boost viwanda ndani ya Tanzania hii, alafu anatokea mtu anaitwa George Hartmann, anakuja mtu amevaa suti nzuri, amependeza kwa pesa za kodi ya Watanzania, anapinga vitu ambavyo vitaboresha kodi ya Watanzania, anakuja kuzungumza mambo ya Hartmann hapa. Sisi tunasema watu wamechanganyikiwa tukisema tunaenda kwenye kamati. Tunataka tuende kwenye hiyo kamati, mpelekeni kwenye hiyo kamati achunguzwe na tuanze sasa kujua wasaliti wa taifa hili. Hatutaki mtu ukiwa mbunge hapa, ukija hapa bungeni kama unazungumzia masuala ya kitaifa na yale ya msingi, usituletee idea za watu wenye interest na vita vya kiuchumi kwa ajili ya taifa letu. Sisi hili taifa litakwenda kulindwa. Mambo ya Hartmann, hiyo Hartmann ndugu yake huko miaka 1800 aliwahi kuandika kitabu kuhusu Stiegler's Gorge. Akasema this is the cornerstone of development ya hiyo nchi yake wakati huo East Africa. Yaani huyo huyo babu yake alisema wakiwekeza Stiegler's Gorge, itakuwa cornerstone ya maendeleo ya taifa lao wakati ule kutokea East Africa. Leo unatokea na kiproposal cha mtoto sijui anaitwa Hartmann, thesis yake ya chuo kikuu, unakuja kutuambia hapa bungeni tukae tukusikilize. Haiwezekani. Sisi tunachosema Tanzania iende kujengwa. Tunataka vijana wazuri, madaktari wenye akili nzuri kama Kigwangalla. Tunataka waende kuchapa kazi. Tukija hapa wakifanya kazi nzuri tunawaambia tumefanya kazi nzuri. Wakikosea tunawaelekeza vizuri, kwa sababu lengo ni kujenga taifa hili. Mimi leo siongei sana, nilikuwa nataka kusema hao, nimeshaongea na madalali wa siasa. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.